On board flight 178. Mimi naitwa Richi, na kabla sijaanza nataka nitoe shukrani zangu za dhati kwa one of our fans anaitwa Gift. Gift, asante sana, zawadi yako tumeipokea. Leo kwa flight 178 naongea kuhusu maisha ya high school, mambo kadhaa ambayo mtu alipitia ama mambo kadhaa ambayo mimi mwenyewe nilipitia nikiwa pale high school. Na unajua high school, kwa sababu mimi nilikuwa nasomea boarding, ndio tulianza ku sneak out of school. Na kitu ambacho kilinishangaza ni kwamba kuna mwalimu mmoja nadhani alikuwa anatufunza somo la kilimo, na pia alikuwa mvuta fegi sana, ndio nilikuja kujua baadaye. Lakini unajua mtu wa kuvuta fegi hata kwa muonekano wake tu utaelewa kwamba huyu huwa anavuta fegi, huwa anaonyesha tu kwa fegi, huwa haijifichi. Huyu mwalimu kila wiki yake ya zamu alikuwa anasimama kwa fence ambapo kulikuwa na panya route, ambapo ndio kila mwanafunzi ambaye alikuwa na sneak out alikuwa anapitia, hususan majira ya usiku wakati watu wanasoma. Kwa hiyo akisimama hapo, sio ndani ya shule, ni nje ya shule. Kwa hiyo nakungoja ile pande nyingine. Kwa hiyo hakuna vile ambavyo uta sneak out kupitia hiyo panya route alafu umkose. Na unajua hiyo wiki yake ya zamu ndio watu walikuwa na sneak out sana sana kwa wingi sana, mimi nikiwa mmoja wao. Kwa sababu siri yake ilikuwa ni moja tu. Yake kupata una sneak out lazima umletee pakiti ya fegi. Hiyo ilikuwa guaranteed. Kama hutaki punishment, kama hutaki kuwa suspended from school for 2 weeks. Na unajua ukiwa suspended for 2 weeks, ukirudi ulikuwa unarudi na sengenge. Sengenge si ng'ombe, sijui kama ng'ombe ndio sengenge, hiyo ndio ulikuwa unarudi nayo na vikingi kama vitatu vinne hivi. Kwa hiyo unaona hiyo ni hasara kubwa sana ukilinganisha na kuja na fegi, pakiti ya fegi. So mimi siku moja nime sneak out, ilikuwa mama ndo wa saa mbili hivi unusu usiku. Vile natoka hivi akaniita. Mimi unajua simuoni sababu ile pande nyingine kuna kiza. Kwa hiyo nikasikia mtu ameniita, nikashtuka kwanza, lakini niliposikia ni sauti ya mwalimu nikasema sasa mimi yangu yote yameisha, nitakuwa suspended the following day na huo ndio utakuwa mwanzo wa taabu. Akaniambia, he, kumbe hata wewe unajifanya innocent hapa na wewe ni mmoja wa wahalifu katika hii shule. Sasa sijui kwa nini aliniita mhalifu na nilikuwa nime sneak out tu. Akaniambia sasa wewe nenda ambapo unaenda, lakini ukifika kwa hiyo duka iko hapo unijie na pakiti ya fegi. Nikamuuliza, alafu pesa itakuwaje? Kwa sababu mimi nilikuwa nadhania kwamba anataka kunituma. Akaniambia hapana, zile pesa unaenda kutumia ndio hizo hizo ambazo utatumia kununulia pakiti ya fegi. La sivyo kesho tutapatana tu. Lakini kama uko tayari kuleta fegi kwa hiari yako, mtu utanipata papa hapa. Na nakupatia dakika ngapi? 30 ukiwa umerejea. Mimi nikafanya hivyo, nikaenda nikafanya shughuli zangu ambazo nilikuwa nafuata huko nje, alafu nikirudi nikakumbuka kununua ile pakiti ya fegi. Mimi wakati narejea shuleni nilimpata pale pale tu kwa fence. Na nikampatia ile pakiti ya fegi na kaniruhusu kuingia nirudi shuleni. Mimi nikaingia nikarudi shuleni, tukaenda tukamalizia hiyo sehemu ya prep, alafu ndio tukaenda kulala. Tukaenda kulala, asubuhi tunaraukia parade. Mimi nilikuwa nafikiria kwamba nitaitwa pale mbele niambiwe kwamba nilipatikana nikisneak out of school. Hiyo haikuwezekana kwa sababu mimi nilikuwa nimehonga mwalimu na yeye mwalimu alikuwa anataka ahongwe. Kwa hiyo haya mambo ya hongo hayajaanza leo. Haya mambo ya hongo, mambo ya kula rushwa tumeyasoma. Kwanza kama ulisoma 844, sijui kama saa hii mambo ya CBC yanaendeleaje, lakini ule msimu ama ule wakati wa 844 ndio mambo yalikuwa yanaenda kule high school. Na unajua mimi nimesoma zama za bullying hapo katikati, ndio bullying inaisha kuingia huu msimu mwingine ambapo hakuna bullying sana, nadhani haiwezi kosa. Na ule wakati ulikuwa ukienda form 1 ama kidato cha kwanza, kupokea masomo ya upili, ushasajiliwa na unakuwa mmoja kati ya wanafunzi katika ile shule. Sisi tulikuwa sasa ndio tunaanza kutangamana na wale wanafunzi wengine wakati wametoka madarasani. Mimi nakumbuka swali la kwanza niliulizwa. Niliulizwa Niliambiwa kwanza, karibu sana shuleni hii, lakini hapa unajua kwamba sio kwa nyanyako, eh? Sasa hujui useme ndio la ama ujibuje. Na tena hujui kama ni swali umeulizwa ama umeambiwa. Ama ikawa ni kitu umeambiwa alafu kajibu ikawa kwamba haikuwa swali. Sasa huyu mwanafunzi mmoja akaniuliza, wakati unakuja katika hii shule kusoma darasa la 8 ulipata alama ngapi? Mimi nikamjibu. Akaniuliza, hivi kwa upeo wako huko ndo kupita ama ndio kuanguka? Nikamwambia mimi kwa upeo wangu naona kwamba nilipita. Akaniambia basi. Sasa pita ambavyo ulipita. Nikamwambia sasa nitapitaje, maana ule ulikuwa mtihani. Sasa hapa nitapita pitaje sasa? Utataka nipite niondoke zangu maana nitakaje sasa? Mimi nakwambia ile kofi nilipigwa hapo ati sina adabu. Mungu bado anakuona. Sasa tukiwa kidato cha pili, maanake shule ambayo nilikuwa nasoma ilikuwa kila darasa na bweni lake. Kama kidato cha kwanza bweni lao, cha pili hivyo mpaka cha nne. Sasa mimi nikamaliza kidato cha kwanza, tukaingia cha pili. Kwa hiyo tukahamia kwa nyumba ya kulala ya wanafunzi wa kidato cha pili. Tukakaa muhula wa kwanza, tunaelekea kuisha. Sasa ulikuwa ule wakati wa strike, kwamba wanafunzi wakistrike wanaharibu shule, vitu vya shule, wanaharibu mali, wanaibiana, wanapigana, karibu wanachoma shule. Ili swala la kuchoma shule halijaanza juzi, maana yake nakumbuka kuna shule nyingine mpaka walichoma mpaka kanisa. Sasa kwenye bweni la kidato cha pili ambapo mimi ndio nilikuwa nalala, si tushatoka, maana yake kuna mgomo sasa. Wana kidato cha tatu kaingia kwenye bweni letu. Wakaenda wakavunja masaduku, tulikuwa tunabeba masaduku ya chuma, sijui kama bado yapo mpaka leo. Wakaenda wakatubia vitabu, sijui nini, vitu tofauti tofauti tu. Lakini kesho yake baada ya mgomo kuisha, kulipokucha, kila mtu alifurushwa, tukaambiwa twende nyumbani kwa wiki ngapi? 2. Kila mtu akachukua virago vyake, lakini sisi tukaenda kuteta kwamba sisi wenyewe tumeibiwa usiku. Kwa hiyo tukaambiwa kila mtu andikishe kila kitu ambacho ameibiwa. Tukaandikisha, tukaandikisha. Baada ya kuandikisha, ndio sasa wale wana kidato cha tatu wakaambiwa kwamba wakati tunarejea, kila mtu arejee na kiasi fulani cha pesa. Ndio kuweza kugharamia vile vitu ambavyo tulikuwa tumeibiwa katika bweni letu tukiwa kidato cha pili. Na ikakuwa hivyo sasa. Kila mtu nyumbani. Baada ya hizo wiki 2, kila mtu tena akarudi. Na tukakubaliwa tena kurudi. Sisi wana kidato cha pili tukakubaliwa kurudi shuleni, kidato cha kwanza nadhani cha nne. Cha tatu kaambiwa kwamba warejee baada ya wiki nyingine moja, wakiwa na zile pesa ambazo walikuwa wametumwa za kugharamia ile hasara sisi wenyewe tulienda baada yao kutuibia vitu vyetu. So aliporejea ikawa kwamba bado washarudi na zile pesa na akalipia. Shule sasa ndio iliamua kulingana na ile list tuliandika, wakaenda kununua vile vitu ambavyo tulikuwa tumeandikisha kwamba tumeibiwa. Sasa wakaenda wakanunua vitu, alafu wakatuletea. Mimi nakumbuka nilipatiwa vitabu viwili, vitatu ambavyo vilikuwa ni Biblia mpya, dictionary mpya na kamusi kama sijasahau. Sasa unajua ndio tunakaribia kufunga shule sasa, huo muhula. Mimi nakwambia nilipopokea hivyo vitabu hivi vitatu, hata hakuna kitu nilifikiria. Nilifikiria tukifunga tu shule niende town niviuze. Kwa sababu pale nyumbani hawajui kama hivyo vitabu nilikuwa nalipwa, maana yake nilikuwa nishasema kwamba vitabu vishaibiwa na sijui kama tutalipwa ama itakuwaje. So tulipofunga shule hivi, nilienda town nikauza vile vitabu vyote vitatu ambavyo vilikuwa ni pamoja na Biblia. Mimi sasa niko na pesa, nafikiria haziko pesa nyingi, lakini niko na pesa, mradi ni pesa. Sasa nawaza nitafanya hizi pesa nini? Nikaenda kwa duka ya kuuza vifaa vya elektroniki. Nikaangalia, nikaangalia, nikauliza huyu mhudumu ama muuza duka, nikamuuliza, hivi hapa unaweza kuwa na microphone? Kuna microphone ambazo ziko na frequency ya Moja hivi ile ndogo AA triple A. Yes, ilikuwa triple A. Ukiweka hiyo battery hivi, alafu wamekuandikia frequency pale, so ukienda kwa radio unatafuta, una search hiyo frequency, una tune, unaweza ukaongea kutumia microphone, sauti inatoka wapi? Kwa radio. Mimi nikamuelezea, akaniambia yeye ipo. Nikanunua mic yangu na akanionyesha jinsi ambavyo kuitumia na kuiset. Ndio mimi huyu nikaelekea mpaka nyumbani. Redio zilikuwa zile dogo tu za kutumia zile batteries zinaitwaje zile dry cells. Ndio tulikuwa tunaziita wakati tunasoma ni physics ama ni nini, unajua masomo mengine hata sikushughulika nayo. So nilifika nyumbani kama mwendo wa saa ngapi hivi? Kama mwendo wa saa 11 hapo hivi jioni. Saa hiyo nimenunulia redio yangu battery mpya. Tena niko na mic. Kwa nimeenda kwangu kimya kimya, hakuna mtu ambaye alijua kwamba nimerudi. Nikaenda nikaweka battery kwa redio, nikaiwasha volume ya chini kabisa, alafu nikaset mic yangu. Kipindi hiki chote hakuna mtu ambaye anajua kama nimerudi nyumbani. Kwa hiyo nifanyeje sasa? Kwanza naongea na test 1 2 mic test 1 2 mic test mic test. Nasikia hey, naongeza volume 2, naongeza volume 2, naongeza volume. Nikajua sasa ndio hapo sasa. Ndio mimi nikaanza kusoma taarifa. Sasa sikumbuki nilikuwa natangaza nini. Naweza kumbuka kweli? Unakumbuka zile taarifa za idhaa ya KBC? Hivi sasa ni saa 1 za jioni na hii ndio taarifa kutoka idhaa ya KBC jijini Nairobi. Nishasema hivyo, nikasikia mamangu anacheka huko, nikasikia mamangu anauliza, "Ai, kwani leo saa 1 imefika mapema aje? Najua bado liko angani." Sasa brother yangu akamwambia, "Huyo ni Richi anasoma news kwa sababu amenunua nini? Microphone." Lakini hiyo mic hata sikumbuki kama ilipotea poteaje. Nadhani niliazima mtu alafu kuiregesha. Nilihisi vibaya sana.